Naam, hii ni Real Media, sehemu sahihi ya kupa taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia klabu ya Simba ama unaweza kaita wekundu wa Msimbazi, ambao kuna mambo mawili matatu ambayo yameweza kutokea na ametikisa kweli kweli katika vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania. Kubwa zaidi ndi hilo. Kwanza tunakwenda kutizama taarifa hii ambayo inakuja na imetikisa katika vyombo vya habari mbalimbali hapa nchini Tanzania, na nikianza ikisema kwamba taarifa ya kamishina jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa za kulevya Gerald Kusaya kwa wanahabari kuhusu ukamataji wa kilo 34 point 89 za heroin na biskuti zilizotengenezwa kwa kutumia bangi tarehe 15 Novemba 2022. Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi cha mwezi Oktoba na mwanzoni mwa mwezi Novemba 2022, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ilifanya operation maeneo mbalimbali nchini na kukamata jumla ya kilo 34.89 za dawa za kulevya aina ya heroin pamoja na kukamata biskuti 50 zilizotengenezwa kwa kutumia dawa ya kulevya aina ya bangi kama moja ya malighafi. Katika operesheni hizo jumla ya watuhumiwa 11 walikamatwa na wanaendelea kuhojiwa. Mtuhumiwa wa kwanza watuhumiwa 9 ambao walishikiliwa kwa kukutwa na heroin ni kama ifuatavyo. Kambi Zuberi Sefu ana umri wa miaka 40. Huyu ni mkazi wa Oysterbay jijini Dar es Salaam. Kazi yake ni mfanyabiashara na anamiliki kituo cha Cambiaso Sport Academy. Mtuhumiwa namba 2 huyu anaitwa Muharami Saidi Mohamed Sultani, umri wake miaka 40, makazi ni mkazi wa Kigamboni, kazi ni kocha wa timu ya Simba Sport Club, nafasi ya kocha wa makipa. Pia mtuhumiwa huyu alikuwa ni mchezaji wa zamani wa timu ya Simba Sport Club. Sasa hapa ndipo palipoanza mjadala. Hapo ndipo palipoanza mjadala. Kwa hivyo nimekuanzia mbali uweze kuelewa nini ambacho kilitokea. Kwa hiyo hapo ndipo palipoanzia mjadala. Sasa Simba wamekuja na taarifa rasmi kuhusiana na hilo, ambapo kwamba huyo alikuwa ni kocha wao. Nasema kwamba taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Simba unajulisha umma kuwa ndugu Muharami Saidi Mohamed maarufu kama Shilton hakuwa mwajiriwa wa klabu yetu. Simba ilimuomba na kukubaliana na ndugu Muharami kuwanoa makipa wetu kwa muda wa mwezi mmoja. Wakati huo klabu ikiendelea kutafuta kocha kocha wa magolikipa. Kwa mantiki hiyo klabu haihusiki na tuhuma zinazomkabili kocha huyo. Kwa hiyo ndivyo Simba walivyosema kwamba wao hawahusiki na huyo sio kocha wao. Bye bye kwa sasa, taarifa nyingine.